Mwanafunzi wa miaka 17 wa shule ya upili ya wavulana ya Oriwo anauguza majeraha ya risasi ya mpira kichwani. Na huko Kisumu, takriban watu watatu wamejeruhiwa mjini Kisumu siku ambayo gavana wa kaunti ya Ziwa Anyang' Nyong'o alikosa kwenye maandamano ya Alhamisi ya kwanza dhidi ya serikali licha ya kuahidi Jumatano kuongoza maandamano hayo kutoka upande wa mbele. Wanaume waliojeruhiwa wanaripotiwa kuwa katika kundi la waandamanaji waliovamia duka kubwa karibu na shule ya msingi ya Aga Khan huko Kisumu. Huko Ukusa anaripoti zaidi.
Madaktari katika hospitali ya Homa Bay Level 4 walithibitisha kuwa mwanafunzi aliyepigwa risasi ya mpira kichwani yuko katika hali nzuri.
So when he was brought here, he was unconscious, but he was revived, he was stabilized. He had a cut wound on the right side of the head, which was bleeding, and the bleeding was stopped, and he got 3 stitches on that.
Mwanafunzi huyo aliyesema alifukuzwa shuleni juu ya karo alipigwa risasi katika mitaa ya mabanda ya Shauri Yako.
Nimefanya nini mimi? Nimefanya makosa gani? Makosa gani nimefanya mimi? Mali yangu nafanywa hivi, makosa gani nilifanya? Watu wa Kisumu huko na shida gani na mimi?
Mjini Kisumu, mmiliki wa duka la jumla la Jamia Hassan Hussein naye anakadiria hasara kubwa. Duka kuu la Hassan liliporwa na waandamanaji ambao anasema waliwazidi nguvu kikosi cha polisi wa kupambana na ghasia waliotumwa kuwatawanya waandamanaji.
OCS nampigia mara milioni 1 simu, achukui simu, anasema nakuja nakuja nakuja, mpaka inafika hivi. Wale wako hapa wanatoroka.
Vitoza machozi vilivyorushwa na polisi kuwatawanya waporaji hao vilisababisha moto ulioteketeza maduka na vibanda kadhaa katika eneo la Jua Kali. Iliwachukua wazima moto kutoka kaunti ya Kisumu dakika kadhaa kuuzima moto huo huku polisi wakitazama. Hapo awali, naibu gavana wa Kisumu Matthew Owili, mbunge wa eneo bunge la Seme James Nyikal na mbunge wa Kisumu ya Kati Joshua Oron waliongoza mamia ya waandamanaji kwenye barabara ya Kenyatta. Hata hivyo, gavana Anyang' Nyong'o aliyelazimika hapo jana kubadili uamuzi wake wa hapo awali wa kusitisha maandamano katika kaunti hiyo baada ya kupingwa vikali na wafuasi wa Azimio hakuonekana. Na huko Migori, waandamanaji walifunga barabara ya Kisii kuelekea Isebania kwa muda mrefu na kulemaza usafiri eneo hilo lililo na shughuli nyingi. Huko Kusa, NTV.